Yaqulu sallallahu alayhi wasallama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi bado hajaamini, bado hajaamini, bado hajaamini. Maneno haya ayarudia mara ya tatu Mtume sallallahu alayhi wasallama. Masahaba wakamuuliza, qila, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, man ya Rasulallah, mtu gani huyu mpaka imefikia mahala wa hapa kwamba hajaamini bado? Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, man la ya'man jaruhu bawaiqahu, ni yule ambaye hapati amani kutokana na jirani yake kwa vitimbi vyake. Kuna watu wanaishi na majirani zao, lakini majirani zao wamekuwa hawana amani kutokana na vitimbi wanavyofanyiwa. Na kuna mwingine tu anaweza kuona kwamba jirani yake pengine hajapata uwezo wa kuweka umeme, wa kuweka taa, na lile taa linaangaza katika sehemu yake, basi ima akaamua kulitoa lile taa au akaamua kuweka kizuizi, alimradi ule mwanga usifike. Subhanallah, haya si maisha ya ujirani, wala si Uislamu watufundisha kuishi katika maisha haya. Lakini licha ya hayo, kuna mwingine anaweza kufanya vitimbi. Mathalan, amefanya usafi, ule usafi yani ule uchafu anautupia kwa jirani yake, alimradi pengine ana nguvu zaidi ama ana mamlaka yoyote yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, la yadkhulul janna man la ya'man jaruhu bawaiqahu, hatuingia peponi, hawezi kuingia peponi mtu ambaye jirani yake hana amani, hapati amani kutokana na vitimbi vyake. Tujue ujirani wetu una thamani kubwa, hasa katika mafundisho ya Uislamu.